Kama alivyosema Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, akasema as-sunnatu, sunna ya Bwana Mtume, njia ya Bwana Mtume, mithlu safinatu Nuhi, ni mfano wa jahazi la Nuhu. Jahazi la Nuhu, sijui kama najua wengi tushapata historia tulipozungumza visa vya manabii. Mtume Nuhu kisa chake chazungumzwa sana, na akaingizwa mpaka ndani yake ya urongo na ya ukweli. Almuhimu, Nuhu alitengeneza jahazi kubwa, jahazi la kuwabeba watu waliomkubali, mbuzi, ng'ombe, kuku, bata. Lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Jamani, waambiwe tengeneza jahazi la kubeba kijimji hichi tu cha huku, kuku wake waingie humo na ng'ombe wake waingie humo na mbuzi wake waingie humo, ukubwa wake utakuwa vipi? Kwa hiyo hata Nuhu wakati akilitengeneza pia watu wake walimuona mtu wa ajabu. Vipi jamaa, kazi kama hii, jahazi ya Nuhu. Lakini hakuna dalili inayoonyesha kwamba jahazi ya Nuhu iliwekewa paa juu, kwamba mvua isifanye isiwafikie watu wa Nuhu. La, ilikuwa ni jahazi iko wazi juu, jahazi kubwa, na mle wakaingia. Kwa hivyo waliona mashariki, waliona magharibi, waliona juu. Wakati wameingia kwenye jahazi, Nuhu walibakia nyuma kwenye familia yake watu wangapi? Nani anaweza kutuambia? Nyumba ya Mtume ndani yake kuna watu walibakia wawili. Nani anaweza kututajia? Wawili walibakia nyuma, hawakuingia ndani ya jahazi ya Nuhu, na wao wako naishi katika nyumba ya Mtume. Wahi unashuka, wamo wanakula na anaiteremshiwa wahi, na wanalala na anaiteremshiwa wahi, lakini hawakusalimika. Na mkewe na mwanawe, watu wangapi? Wawili. Lakini siku zote baba ana huruma na mtoto kuliko mke, au sio hivyo? Sasa Nuhu huoni katika Qur'ani kumezungumzwa Nuhu alikuwa anamjadili mke wake, mke wangu, mpenzi wangu, ala, lakini waona majadiliano baina ya Nuhu na mtoto wake. Nuhu amwambia mwanae, ya bunayya irkab ma'ana, mwanangu njoo upande kwenye jahazi hili. Mtoto anamwambia baba, jahazi hamna haja ya kupanda, mimi nitapanda mlimani kule, sintoangamia na hiyo mvua itakayonyesha. Baba una wasiwasi na gharka, mimi napanda mlimani. Nuhu amwambia mwanaye, la asima al-yawma min amrillah, leo hakuna atakayesalimika na amri ya Allah ila ndani ya safina hili peke yake. Njoo uingia humu. Baba nitapanda mlimani. Kweli mtoto anaenda mlimani, akapanda juu ya mlima kwenye kilele kule. Mvua ikaanza na ardhi yatoa chemchemu, jahazi iliyotengenezwa nchi kavu sasa ikawa iko kwenye maji, inaelea na inaondoka na watu wake. Nuhu ampigia kelele, mwanangu njoo mwanangu. Mwanaye naye hana wasiwasi, hana hofu wala hana huzuni, sababu ana matumaini kwamba juu ya mlima hakuna mvua inayofanya nini, inayofika. Au nyewe mliwahi kuiona ikafika kule? Na yeye fikra yake ikamwambia mvua ifanye haifiki kule. Lakini al-amru laysa kadhalika, jambo haliko hivyo. Allah anasema fahala bainahuma al-mawju, likapita baina yao wimbi. Yani mvua imeshanyesha, wimbi limekuja lavuka mlima. Nuhu alipoona sasa baina yake na mtoto wake limekuwa ni wimbi linamwelekea mwanaye, akapiga kelele asema, Rabbi inna bani min ahli, Mola wangu huyo mtoto ni katika familia yangu, simuangamize, kwamba ni mtoto wa Mtume Nuhu. Hakuna urafiki hapa. Allah amwambia innahu laysa min ahlika, huyo hayumo kwa watu wako, hao waliokaa nao humo ndio watu wako. Sasa Imamu Malik asema as-sunnatu mithlu safinatu Nuh, sunna ya Mtume ni mfano wa hiyo jahazi. Hakuna aliyesalimika kweli, mtoto akaangamizwa na baba akasalimika. Bali pia kuna mwanamke aliyekuwa na kijitoto kichanga akajifungua kitoto kichanga kidogo, gharka ya Nuhu imekuja hiyo. Allah ameteremsha mvua, mwanamke kahangaika na mtoto wake. Sasa majumbani hapakaliki, maji yalipofika kwenye kiuno, Akaona hali ni mbaya, akambeba mwanaye akapanda na yeye mlimani. Mvua ikaenda ikafika mlimani, maji yakafika tena kwenye kiuno, mama akabeba mtoto wake kifuani. Maji yanapanda yakafika kwenye kifua, mama akamtoa mtoto akamweka mabegani. Maji yakafika mabegani, mama akamuinua mtoto akamnyanyua juu hivi, labda mtoto wake atasalimika na mvua. Lakini hakuna aliyesalimika katika adhabu ya Nuhu, hakuna. Sasa ndio mfano wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man rakibaha naja, atakayepanda atasalimika, atakayeingia kwenye sunna atasalimika. Wa man takhallafa anha halak, atakayebakia nyuma akaona wakati bado, basi mkumbo ukipita sijui kama anaweza kusalimika. Yawezekana, si rahisi kusalimika. Wale maduati katika milango ya moto wa Jahannam wakifika wanakuchukua. Kwa hiyo leo ukiamka Shia, kesho ukiamka Kadiani, mtodogo ukiamka Qur'aniyun, mtodogo wanakuwa unahama tu, uulizwa wewe bwana watembea vipi, wewe huna macho? Natumia akili. Kwa hiyo ndio wale wanakulingania hawana akili. Almuhimu nifikie hapa kwa leo. Namuomba Allah atuthibitishe sote katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na katika njia ya wema waliotangulia Mtume na masahaba zake na tabi'i na tabi'i tabi'in